Ilikuwa ni Jumapili saa 12 asubuhi tumelala. Nikasikia mungurumo mkubwa, yani kitu kama ni gari, sio gari, yani ni kitu ambacho yani sijawahi kusikia. Akaamka mdogo nani mwanangu akaniambia, mama mdogo, leo kunanyesha mvua kama tetemeko. Nikamwambia mvua kama tetemeko? Akasema ndio. Hebu sikiliza, nasikiliza, ni kweli ni kitu kama cha ajabu, yani kinavyounguruma ni kitu kama kina, yani sijui yani nielezeje, yani kama kinang'oa hivi kitu. Nikaendelea kama kusinzia hivi na kisikilizia hicho kitu. Akaja tena mwanangu akaniambia, mama mdogo, watu wanaangamia, wewe umelala. Ile kuniambia watu wanaangamia wewe umelala, mimi nikashuka kitandani nikakimbia. Yani direct nilikimbia huku kwetu ni hapa karibu tu. Nikakimbia huku. Ile nakimbia nakuja hapa nimeona yani kitu, yani sijui nisemeje, yani kitu kilikopo kikubwa hivi juu, kiko juu. Ile nikashuka hivi naangalia, ina maana dunia imeanguka chini. Naona kitu kikubwa, yani sijui hata nisemeje kitu nilichokuwa nakiona kwenye macho yangu. Nikaangalia hivi ndo nikaanza kulia, yani kama naomba, nikasema Mungu, hii ni kitu gani? Sijawahi kitu kukiona, naonaga tu kwenye movie, leo ni nini? Yani kitu kama kinakuangalia kama kinakufuata hivi. Sasa ndo akatokea wababa akasema, jamani, hichi kitu ni kama kinakuja, tunaombeni tukimbie. Ndo sasa sisi kurudi hivi, tunaenda kuchukua watoto, tukakimbia milimani, wa milimani tukakimbia wa sehemu mbalimbali, kila mtu alikimbia na kona yake. Ndo hapa unavyoona pote palikuwa ni nyumba mpaka kule chini, mpaka ile nyumba unayoiona kule imepona. Watu walikuwa wamejaa hapa. Nyumba zingine za matofali yale ya globes yapo maeneo haya, lakini leo hamna tena. Yaani unavyoona peupe hivi ndio hivi, yani watu walikuwa wamejaa, yani sijui hata nielezeje, watu walikuwa ni wengi sana. Ni wengi, wengine wana watoto wao, wengine unakuta wana watoto 7 wapo ndani wamekufa, wengine wana watoto 8 wapo ndani wamekufa. Kama familia ile nzima imefariki. Kuna mtoto nilisoma naye anaitwa Baraka amefariki. Kuna ndugu yangu huyu katika hiyo hiyo familia, kuna ndugu yangu ambaye yupo anaitwa Lea amefariki. Mimi nilioachwa mimi ni nani? Mimi sio kitu. Kama miti hii, ndugu mtangazaji, miti hii inatolewa. Hii miti ilikopo, unaona kile pale palipo wazi pale. Pale palikuwa ni miti mikubwa, ndo hii imetolewa. Mimi leo ni nani?